Ebana, hii ni habari ya kusikitisha kweli kweli ambayo imetolewa na Wasafi Media kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji wao Dida. Wameandika nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Wasafi Media wameandika hivi: uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu almaarufu kwa jina la Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunamwombea Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amina. Lakini watu wengi wamekuwa wanajiuliza nini hasa ambacho kimemkuta Dida? Mbona amefariki ghafla? Cha mno nini? Waswahili husema hivyo. Kupitia Maulid Kitenge ameweza kuthibitisha kuwa Dida alikuwa akiumwa na akalazwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hivyo Dida alikuwa anaumwa na amelazwa siku chache na baadaye akapoteza maisha katika hospitali ya Muhimbili. Wakristo wanasema ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana liimidiwe. Lakini pia Waislamu wanasema ya kuwa inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Dida ni miongoni mwa mtangazaji bora kweli kweli katika vipindi vya redio, hasa katika mambo ya mtaani, habari mbalimbali za mtaani. Dida alikuwa ni bora sana na wanawake wengi walimpenda sana Dida kwa sababu alikuwa akinogesha vipindi kutokana na sauti yake, lakini pia matashtiti yake ambayo alikuwa akiyafanya. Hakika Dida ni mfano kwa watangazaji wengi kweli kweli, na wengi walikuwa wakimtazama kama role model, hasa watangazaji wa kike kutokana na kile ambacho anakifanya Dida. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.